Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Boay atakwenda kujitambulisha nani, alafu tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na Boay Marathon kwa ufupi. Karibu sana.
Asante sana mheshimiwa mwandishi wa habari. Kimsingi naitwa Samson Baraka Ayubu, ni katibu wa itikadi na uenezi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama rafiki, chama kilichoko madarakani, chama ambacho kimsingi kimeendelea kuaminiwa na wananchi na wanachama pia mpaka tupate uhuru. Nashukuru sana. Lakini sambamba na hilo, tuko leo hapa katika kijiji cha Bidabagala kwa ajili ya zoezi moja nyeti, zoezi la mbio za marathon ambalo kimsingi msimamizi mkuu wa zoezi hili ni mheshimiwa diwani wetu, diwani wa kata kwa majina mtu Samson Ilibajojo Shamba. Kimsingi zoezi hili limehusisha mbio za kilomita 8 kutoka uwanja huu wa michezo wa Bidabagala hadi vibao vya shule ya msingi Bidabagala vinavyoelekeza kutoka umbali kutoka eneo hilo hadi hapa. Kimsingi washiriki wameshiriki vizuri. Michezo kama tunavyoelewa inawezesha watu kujikinga na magonjwa mbalimbali kama vile pressure, lakini sambamba na hilo, michezo hii ambayo imefanyika katika kata yetu kupitia kijiji hiki, michezo ambayo inaenda kuweka historia moja. Historia moja hapo ni ipi? Inaenda kudumisha mahusiano ya kina baina ya wanajamii na viongozi kwa ujumla.
Labda unaweza kutoa neno gani kwa serikali kuhusiana na mambo haya mazoezi, tukizingatia kwamba Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akihamasisha pia michezo kwa ufupi, na hapa ni Boay na kuna vijana mbalimbali ambao pia wanashiriki katika michezo, tunaona pia wana uwezo.
Asante sana mheshimiwa mwandishi wa habari. Kimsingi kwanza tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wito wangu kwa serikali kwa ujumla, kuanzia ngazi za kata, wilaya hata mkoa, vipaji hivi ambavyo kimsingi vinaibuliwa na watendaji wetu kupitia ngazi ya kata, tunashauri serikali iweze kuviendeleza kupitia nini? Kupitia moja ya mambo yafuatayo. Moja, kwanza kuna mashindano mbalimbali ambayo yanafanyika labda kupitia shule za msingi, michezo ya MITASHUMTA hata UMISETA. Kuna baadhi ya watoto ambao kimsingi vipaji vyao vinaonekana viko vya hali ya juu sana, lakini baada ya kufika ngazi ya taifa, tunatamani serikali wachukue wale watoto na kuwapeleka katika akademiki za michezo. Kuna shule mbalimbali za michezo, mfano Mwanza kuna kitengo kinaitwa Alliance Secondary School. Wale watoto baada ya kufika kitaifa, tunashauri serikali iweze kuangalia kwa namna moja au nyingine kuwapeleka katika akademiki za michezo. Kwa kufanya hivyo, itakuwa imewarahisishia moja ya kujenga mahusiano na zile taasisi na hatimaye kujipatia ajira hapo baadaye.